Leo naiangalia timu ya AS Vita Club ambayo ni ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao ndio watacheza mechi ya kwanza na Simba kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Stade des Martyrs, ama niseme uwanja wa Mashujaa, zamani ukitambulika kama Stade Kamanyola. Ni uwanja mashuhuri kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Timu hii ambayo imeanzishwa tangu mwaka 1935 kwa kiasi inafanana umri na Simba hivi, ndio umo humo, ama tuseme ni timu ya umri wake. Wao tofauti kubwa ni kwamba wana mafanikio ya kutosha tu kwenye mashindano makubwa barani Afrika ya kombe la shirikisho na hata ligi ya mabingwa, kwani wamekuwa wakicheza mfululizo kwa miaka mingi sasa, na mafanikio makubwa zaidi wanayojivunia ni ya kuchukua ubingwa wa Afrika mwaka 73, lakini mwaka huo huo Simba nayo ilichukua ubingwa wa Tanzania hapa mwaka 73, na mwaka 74 Simba walicheza mpaka hatua ya nusu fainali ya ligi ya haikuwa ligi ya mabingwa wakati huo, ikiitwa tu club bingwa barani Afrika, na ikatolewa kwa mikwaju ya penalty baada ya kushinda hapa Dar es Salaam goli moja, na wakaenda kule Misri wakafungwa na wao goli moja, zikapigwa penalty wakatolewa, na ilikuwa ni mchezo dhidi ya timu bingwa kutoka huko Misri wakati huo, hiyo ni Ghazi El Mehala, ama wengi wakijua kama Mehala El Kubra, ni kwa sababu inatoka katika eneo la huko Kubra. Na baada ya hapo Simba imeendelea hapo, lakini mwaka 93 walipata nafasi ya kucheza fainali ya kombe la CAF na ikafungwa hapa hapa Dar es Salaam na Stella Abidjan, timu tu mpya na haikuwa na jina kubwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa hawa Vita Club ambao ndio lengo la kuwazungumza leo, timu ambayo kwa sasa inaongozwa na mwanamama kwa mara ya kwanza, mwanamke akiongoza timu kubwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni Bestine Kazadi, mtoto wa marehemu ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa timu hiyo ya AS Vita, marehemu Pierre Kazadi Shishishi, mtu maarufu sana. Yeye mwenyewe huyu mama ambaye ni kiongozi mkuu wa timu kwa sasa hivi, yeye ni mshauri wa masuala maalum wa Rais Felix Tshisekedi. Niangalie timu hii katika uelekeo wa mabadiliko ambayo ameyafanya tangu alivyoingia mama huyu pamoja na uongozi mzima wa AS Vita Club chini ya kocha Floribert Ibenge, ambaye amefanya mabadiliko kwa kiasi, kuanza kuitengeneza timu, kuitoa katika wachezaji ambao wameanza kuchoka na kuingiza maingizo mapya, ikiwemo goalkeeper Nelson Lukong ambaye sasa anaondoka kwa sababu ya umri, ana miaka 40 na ushee hivi. Wamemleta mchezaji mpya, kijana mdogo na miaka 22, goalkeeper pia kutoka Cameroon huko huko, wamemchukua kutoka kwenye timu ya Coton Sport de Garoua, timu ya kule kaskazini mwa Cameroon. Huyu ni Simon Omossola ambaye watakuwa naye kwa miaka mitatu mpaka mwaka 2022 kuanzia mwaka uliopita. Na sasa huyu goalkeeper anakuja kuziba nafasi ya Nelson, lakini wana magolikipa wengine wawili. Na hata hivyo mchezaji wanayejivunia zaidi ni kwenye safu ya ushambuliaji, na huyo ni Fiston ambaye ndio mchezaji mwenye nguvu kubwa kwa sasa, ambaye yeye Fiston Mayele amefunga magoli matatu katika Champions League na amecheza karibu mechi zote, na amekuwa ni mchezaji mwenye kutumainiwa zaidi kwenye timu hiyo kwenye safu yake ya ushambuliaji. Lakini ukiangalia timu yenyewe nyumbani inafungika wakati mwingine, lakini na miamba. Kwa mfano ilifungwa na Raja Casablanca, lakini pia ilifungwa na Esperance de Tunis, mabingwa wa Tunisia hawa, na mara kadhaa imekuwa inaweza isicheze vizuri sana inapokuwa nyumbani, isipokuwa pale inapokutana na timu ambayo ina udhaifu. Kwa mfano katika ligi ya mwaka 2018 2019 ya Champions League walishindilia Simba goli 5-0 pale Kinshasa. Faida pekee ambayo inaweza ikawa imepungua kwao kwa nyakati hizi mbele ya Simba katika mechi itakayochezwa mapema katikati ya mwezi wa pili ni kwamba watacheza bila mashabiki kwa sababu ya mambo ya corona, na Simba atakuwa na faida ya kuwa hawatakuwa wakizomewa na mambo kama hayo. Lakini mbali hayo yote, AS Vita Club ambao wamekuwa ni miamba kwa kweli wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wana wakati mzuri wa kuandaa timu yao na wameiandaa, japokuwa kocha Ibenge mwenyewe amebakiza miezi 6 tu sasa kuondoka kwenye timu hii. Kama ataendelea kubaki ama ataondoka, hayo ni mambo mengine, lakini ni timu ambayo nyumbani imejizatiti vizuri. Lakini hata hivyo timu hii kutoka mtaa wa Usoke pale kati kati ya Kinshasa, nyumbani inaweza kufungika, japokuwa Simba wana shughuli pevu. Narudia kusema yale ya awali kwamba Simba ina kazi pevu ya kufanya ili kuweza kuvuka. Nimezungumza na wachambuzi wa soka wanaoifahamu vizuri timu hii kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia wanasema baada ya kupangwa kwa grupu hilo, na kuona timu yao imerejeshwa tena Dar es Salaam. Wanasema mechi ya Dar es Salaam itakuwa ngumu, lakini pale Kinshasa hawaoni kizuizi chochote watakapokutana na Simba. Kwa hivyo wao mawazo yao mengi wanasema wanayasukumia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ya Misri ambao ni mabingwa wa Afrika ambao wamepangwa tena kwenye kundi lile lile kama ilivyokuwa mwaka 2018-19. Hao ni AS Vita Club kutoka